Tumbaku yani anasajiliwa kuanzia individual, si ndivyo? Yani kuanzia individual anasajiliwa, baadaye anakwenda kujiunga kwenye chama chake. Kwa hiyo akimisbehave huyu, mnaona watu wanazungumzia habari ya hatari ya zao kufanyaje, tuchukue kwa uzito huo, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, kwa sababu ukisema una kwenda kukipiga faini chama, yeye kama yeye personally, si ndivyo, ana feel chochote? Kwa sababu mimi sitakubali hiyo. Ni criminal offense, haiwezi kuwa katika level ya nini, ya taasisi, kwa sababu chama hakijamtuma kwenda kufanyaje, kwenda kuchanganya. Kwa hiyo kwanza tuelewe kwamba hiyo ni criminal. Kwa hiyo tusijadili jadili, yani mtu amefanya makosa, si ndivyo? Wanaohusika na criminal wafanye nini? Wafanye kazi yake. Tuache siasa kama tunataka kufanya kazi yetu kweli kweli. Mtu amekutwa anangulai uzuri wa bahati mzigo unakuwa ni wa fulani, si ndivyo? Yeye mwenyewe tusianze kujadiliana naye kama tunataka kweli kuondoa hizi changamoto. Kwangu mimi najeruhika sana na hii taarifa, mimi kama msimamizi wa ushirika, yaani tasnia yangu ndio inafanyaje, inachafuka. Sasa siko tayari, siko tayari. Kila mmoja achukue nafasi yake. Imebainika wakati unakwenda kutoza sijui nini na nini, hakikisha huyo mtu analala wapi? Lock up. Sio maneno, yaani tuache kujadili jadili hii. Lakini pia vile vile nadhani tufuate utaratibu. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Yaani tunaweka mkakati wa namna ya kumkamata, na kuna watu tuliwakamata, tuliwafanya nini? Kama hatukuwafanya kitu, hiyo ndio tatizo. Tutoe demo. Mzee wa regulator wa zao, najua wewe ndio mwenye sheria hiyo. Watu wako wamekagua kwenye soko. Sasa unasitisha ukaguzi wa godown zima, si ndivyo? Kwa sababu ya kosa la mtu huyu hawezi kufeel. Kwa hiyo mimi ushauri wangu na huo ndio mwelekeo wangu. Lakini wakati huo sasa, wakati wanashughulika na jinai zako, ukweli hatuwezi kuwa na watu ambao wanasimamia tasnia ambayo inazungumzia zaidi ya bilioni 45, inafika 50 eh? Bilioni 43 dola, si ndivyo? Milioni, si ndivyo eh? Halafu tunakuwa na watu ambao integrity yao sio nini, si ndivyo eh? Wewe katibu, ingekuwa ni benki tungesema huko wewe ndo keshia, na unapokea na kufanyaje? Kwa lazima tuwe serious, na nadhani maafisa tutaelewana vizuri kwamba chama ambacho tumekutana na Ngulai anaendeleaje kuwa kiongozi, na mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo wewe, kila mmoja ana faili lake, yaani kila mwanachama ana faili. Anapojaza fomu yake kuja kuomba faili lake, si tunalipata? Na vyombo, wazee wa vyombo wameondoka. Yaani mwakani tunahakikisha vyombo vinahusika kwa 100%. Yaani vetting inafanyika kweli kweli, kwa sababu la sivyo tutakuwa tunafanya siasa, ili kila mmoja akatimize wajibu wake. Kwa hiyo mimi kwenye hili mwenyekiti, naziona ni jinai, na kama kuna jinai watu wafanyeje? Washughulikiwe. Yani na jinai si hai expire. Afande, nadhani niko sahihi, si ndivyo eh? Niko sahihi. Nani jinai hazifanyeje? Hazi expire, si ndivyo? Kwa hiyo wapo. Yaani humu tukitoka ndio maana mnakuja. Bila hivyo hatutatoboza. Tutakuwa kama vile tunaviziana, si ndivyo? Lakini kuhusiana na swala la yani Ngulai umeikuta katika pointi gani, ndio ile alichokisema mwenyekiti.
Na nikupongeze sana kwa mtazamo huo. Biashara yetu inaishia wapi? Liability yangu mimi inaishia wapi? Si ndivyo? Sasa wewe kama umekuwa mzembe mpaka unafikisha huko, alafu ndo unatuambia, tunajuaje kama umechukua kwenye goda, umeenda kuchukua matipo umeweka mawe huko? Wewe si binadamu? Kama vile vile ambapo huko kwenye vyama vya ushirika kuna binadamu, kuna wachafuzi, si ndivyo? Hata huko kwenye makampuni inawezekana kwa na watu wanafanyaje? Kwa hiyo tuweke mifumo kwanza, yale ambayo ni ya sheria imeshakuwa wazi, tusiendi kujadiliana kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Yaani haijalishi wewe ni mkulima mkubwa, sijui ni nani, umekutwa na ngulai, sheria ifanyeje? Ifate mkondo wake, hatarudia.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.